Leo niwaalike sasa katika ibada yetu ambapo tutaenda kuzungumza juu ya habari ya mzee wetu wa imani. Habari ya mzee huyu anayeitwa Ibrahimu. Ibrahimu aliyekuwa akiishi katika Uru wa Wakaldayo, hatimaye akaitwa na Mungu aende kwenye nchi atakayoamriwa kuishi kwayo, nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Ibrahimu kwa imani aliondoka katika makazi yao ya kwanza, ama makazi yake ya nyumbani, makazi yake ya ukoo wake. Ibrahimu aliondoka, na alipoondoka akaenda akaishi katika ile nchi ya Kanani, na eneo alilokuwa naishi ni eneo linaitwa Beersheba. Alikaa pale akiwa ni tajiri mkubwa, tajiri mwenye heshima zake, mwenye familia kubwa. Lakini jambo moja la ajabu ambalo wengi tunalisoma katika historia ya vitabu vya Mwanzo ya kwamba yeye pamoja na mkewe Sara hawakufanikiwa kupata mtoto. Waliishi miaka yao ya ujana ikapita, miaka yao ya uzee ikaingia. Hatimaye huyu mwanamke Sara akafikia ukomo wa kaida za wana wa kike wa kuweza kubeba mimba. Na ikumbuke ya kwamba Ibrahimu na Sara walipewa ahadi ya kwamba kupitia mtoto wa tumbo lao, yaani mtoto atakayezaliwa na wao, ndipo baraka za agano zitashukia kwake. Ulikuwa ni mtihani mkubwa kama ambavyo tunafahamu, lakini ahadi ya Mungu iliendelea kusimama mahala pake. Sasa tunapokuja kwenye sura ya 22, kabla ya sura ya 22, sura ya 21 ya kitabu cha Mwanzo inazungumza utimilizo wa ahadi ya kupewa mtoto. Tunaelewa mambo yote ambayo yalitokea pale. Habari ya kuzaliwa kwa Ishmaeli hatutaizungumza, lakini tunaelekea kwenye sura ya 22. Mtoto Isaka ameshakwisha kuzaliwa sasa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 21 utaona pale mtoto ameshazaliwa na anaanza kukua. Alizaliwa wakati huo Ibrahimu akiwa ni mzee wa miaka 100. Ni mzee sana. Ahadi ikatimia. Katika sura ya 22 lipo jambo moja la ajabu. Lipo jambo moja la pekee ambalo kwalo leo tunaenda kulizungumza. Baada ya Isaka kuzaliwa, mtoto huyu wa ahadi, Mungu alizungumza na huyu mzee Ibrahimu, sasa akiwa na umri wa miaka 120, mzee sana wakati huo. Na kumbuka nimekwambia wakati Isaka anazaliwa Ibrahimu alikuwa na miaka 100. Sasa agizo ama njozi inapomtokea ya Mwanzo 22, Ibrahimu ana miaka 120. Kwa hiyo unagundua ya kwamba Isaka tayari alikuwa ameshaanza kuwa kijana anayeonekana. Bwana asifiwe kanisa. Mwanzo 22 tutaisoma kisha tutaizungumza ama tutaeleza fafanuzi yake. Tufungue hapo washiriki, Mwanzo sura ya 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mstari wa 3 ambapo ndipo kuna kiini cha somo letu la siku ya leo, anasema Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Somo letu linasema kwenda mpaka mahali ulipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Akaenda mzee wa imani. Mafungu yanaendelea. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe.
Akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akinena akanenaje? Babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu alijibu kwa hekima sana katika ile fungu la 8, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili. Hebu tuchunguze kidogo, kisha tutaendelea na mafungu haya. Njozi ikamwijia Ibrahimu. Kijana Isaka ameshaanza kuonekana na ndiye furaha ya familia ile. Akaambiwa na Mungu, nenda ukamtoe sadaka huyu mtoto umpendaye, tena uende mpaka mahali nitakapokuambia. Eneo ambalo Mungu alimwambia kwenda ni katika mlima wa Moria. Bwana asifiwe. Ukiendelea kusoma pale, sadaka ile ilitakiwa itolewe katika mlima wa Moria. Kwa nini katika mlima wa Moria? Eneo la Moria ni eneo lilokuwa na milima milima. Eneo ambapo ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa 1, ni eneo ambalo Sulemani alilijenga hekalu la Yerusalemu. Ni eneo ambalo pia Daudi aliweza kujenga madhabahu pale na kutoa sadaka. Kwa ni eneo ambalo Mungu amekuwa akikutana na watu wake pale. Katika vilima vya Moria, Mungu alimwambia katika mlima mmojawapo ndipo nitakapokuonyesha utoe sadaka hiyo. Lakini jambo ambalo tunaweza kuanza nalo kulichunguza kwenye sura hii ya kwamba agizo lilipotolewa kwa mzee huyu Ibrahimu, ilikuwa ni wakati wa usiku ndipo alipokea njozi hii, wakati Sara na Isaka wamelala. Ibrahimu kwa mshangao, akitetemeka, akiwa na wasiwasi, aliinuka na kwenda kuomba. Aliomba wakati wa usiku, na maombi yake yalielekezwa katika jambo gani? Mawazo yake yalikuwa anafikiria ya kwamba kama ni Mungu aliyeniahidi ya kwamba uzao wangu kupitia Isaka ndipo nitabarikiwa, iweje leo aniambie huyu ambaye ni mtoto wa ahadi ati nimpeleke aende kwa ajili ya kumtoa sadaka ya kuteketezwa? Ni kana kwamba Mungu anajipinga hivi. Na ukumbuke ya kwamba kati ya amri zake 10, mojawapo inasema usifanye nini? Usiue. Bwana asifiwe kanisa. Sasa anasema Mungu, ukamuue huyu kijana tena ambaye nimekupatia mimi kwa njia ya ahadi. Ibrahimu alikuwa katika wakati wa mateso, wakati wa maumivu makubwa, wakati wa maumivu makubwa. Lakini kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 kinasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Ibrahimu. Anawaza ule usiku ya kwamba Mungu ndio amenipa ahadi. Kwa imani akawa anafikiriaje? Acha nimtoe kwa sababu ni Mungu ndiye amenipatia. Alifahamu ujumbe wa wafu ya kwamba hakika Mungu ana uwezo wa kufufua hata wafu. Na ndiyo mafungu ya Waebrania hapa. Lakini haikutokea hivyo katika hili jaribu. Usiku ule ulikuwa unakaribia kupambazuka, na sauti inaendelea kurudia katika kichwa chake Ibrahimu ya kwamba nenda ukamtoe mwanao umpendaye awe sadaka ya kuteketezwa. Aliwaza, nimwambie Sara, Sara ambaye amengojea mtoto kwa muda wa miaka mingi, leo hii nimwambie ati mwanao ndiye anaenda kuuawa leo. Lilikuwa ni jambo lisilowezekana. Mzee huyu aliporudi kwenye hema ile, akamwangalia mama, akamwangalia na mtoto, huzuni na machozi yanamtiririka. Siri nzito ilikuwa katika moyo wake. Nitakueleza kupitia somo hili kwa nini Mungu aliamua kuleta jaribu zito namna hii kwa Ibrahimu. Maelezo yanasema ya kwamba jaribu hili lilikuwa ni zito, huwezi kulifananisha hata lile la Edeni. Kwa nini? Kwa sababu jaribu la Ibrahimu kumtoa mwanaye anayempenda lilikuwa ni jambo ambalo linafungamanishwa na habari ya ukombozi.
Ni jambo lenye maumivu ya moyo wa mzazi aliye na mtoto. Piga picha wewe una mtoto wako na unapewa agizo kama hilo. Lilikuwa ni jaribu kubwa sana. Jaribu kubwa sana. Kwa hiyo Ibrahimu kwa imani, kama ambavyo tumesoma, aliweza kutii. Aliweza kutii agizo na safari ikaanza. Safari ikaanza, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka, wakaanza kusafiri kuelekea Moria. Kuelekea Moria. Kabla sijasonga mbele, nilitamani tugusie kwa nini Mungu aruhusu jaribu kubwa kiasi hiki kwa Ibrahimu. Yapo mambo makuu mawili ambayo kwayo Mungu alitamani Ibrahimu aweze kupimwa kwayo. Jambo la kwanza, kwa nini Mungu aliruhusu jaribio kubwa kiasi hiki? Lilikuwa ni kuthibitisha imani na utii wa Ibrahimu. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kuufunua zaidi mpango wa ukombozi. Mungu alitamani ulimwengu uweze kuelewa kupitia kisa hiki cha Ibrahimu kumtoa mtoto wake wa pekee, uweze kuelewa dhana kamili ya Mungu kumtoa mwana pekee, sio wa pekee, mwana pekee Yesu Kristo kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Kwa mambo hayo mawili yalitazamiwa na Mungu, ama ujumbe huu ulitazamiwa na Mungu kwamba kupitia jaribu hili aweze kumjaribu Ibrahimu. Katika habari ya kuthibitisha imani yake na utii wa Ibrahimu, kwa nini ilikuwa hivyo? Kumbuka nimeeleza habari ya Mwanzo 22 na 21, 21 na 20, ambapo Ibrahimu aliishi na Sara hadi wakafikia umri wa uzee, hawajapata mtoto. Mwishowe wakashawishika ya kwamba kuanza kutumia mbinu zao, njia zao, ama hekima yao kama wanadamu kutimiza ahadi ya Mungu ya kupata mtoto. Wakashawishika kumwambia Ibrahimu amuoe Hajiri na kuweza kupata mtoto aliyeitwa Ishmaeli. Jambo hilo ni kweli, mtoto alizaliwa, lakini halikuwa katika mpango wa Mungu. Shetani anayafahamu maandiko, na hivyo alianza kuleta mashaka kwa Ibrahimu, kutilia mashaka imani ya Ibrahimu. Hata katika mabaraza ya mbinguni alikuwa bado ana mawasiliano napo, anamshtaki Ibrahimu kama alivyokuwa anamshtaki Ayubu ya kwamba ona, mtumishi wako huyu unayemtegemea kuwa baba wa imani ameanza kutumia mbinu zake kutimiza ahadi. Kwa jambo hilo likawa ni mtikisiko. Ibrahimu ni kweli ana imani, lakini katika hili ameanguka. Je, Mungu kama baba wa Ibrahimu, Mungu atathibitishaje, atauthibitishaje ulimwengu ya kwamba Ibrahimu kweli natamani awe baba wa imani kwa mataifa yote? Bwana asifiwe. Ndipo akaleta jaribu la imani. Nenda ukamtoe Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Hilo ndio lilikuwa kosa la Ibrahimu, lakini kupitia kisa cha Mwanzo sura 22 Ibrahimu aliweza kushinda. Zipo jumbe kuu nne katika sura hii ambazo zinaweza zikafundishwa mahala mahala, japo sisi ujumbe wetu siku ya leo ni kwenda mahali Bwana alipotuambia kwenda. Ujumbe mmojawapo makini kabisa katika sura hii, Mungu huruhusu majaribu. Na moja ya kwa nini Mungu huruhusu majaribu, kupima ama kuthibitisha. Kweli unampenda, atajuaje? Kweli una imani, atajuaje? Analeta jaribu likuimarishe, likupime. Jaribu ni njia pekee ambayo kwao wao wanaokiri kumwamini Mungu hupimwa. Lakini jambo la pili, ujumbe mahususi kwa sura hii, hakuna kitu chenye thamani zaidi au kilicho kizuri sana tusichoweza kumpa au kukitoa kwa Mungu. Maelezo ya Kiswahili ni mengi, lakini kwa Kiingereza iko namna hii: nothing too precious to give to God. Nothing too precious to give to God. Yaani hakuna kitu cha thamani unachoweza kukimiliki, unachoweza kuwa nacho, usichoweza kumrudishia nani? Mungu. Kwa nini? Tunaweza kuwa na miliki zenye thamani nyingi sana, lakini vyote kwa sababu vyatoka kwake tunaweza kuvirudisha.
Kwake. Ujumbe wa tatu, kila kitu au kila zawadi hutoka kwa Mungu. Hii inafanana na ile ya pili. Anasema every gift is Lord's gift. Kila zawadi ni ya nani? Aliyemtoa Isaka kama zawadi kwa Ibrahimu ndiye aliyemhitaji amrudishie te. Sasa utagoma nini? Ulikuwa naye? Hapana. Alikuwa wa kwako? Hapana. Yeye mwenye naye amemuomba. Bwana asifiwe. Lakini ujumbe wa nne hatutaugusia leo. Isaka ni kielezo cha Kristo. Huko kwenye sura hii, Isaka ni kielezo cha Kristo. Isaac a figure of Christ. Yaani ni ujumbe ule wa wokovu. Ya kwamba kondoo aliyetolewa badala ya Isaka pale kwenye kile kichaka kule Moria, baada ya kile kisu kunyanyuliwa ya kwamba achinjwe sasa, malaika wa Bwana akashikilia ule mkono na kumwambia, tazama, chukua kondoo, sio huyu. Maana yake kidogo tunagusia ya kwamba mwanadamu hawezi kujifia mwenyewe kwa ajili ya dhambi za, yupo mwana pekee Yesu Kristo ndiyo mbadala kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe kanisa. Haya, hebu tuzungumze sasa yanayotuhusu sisi. Hizo ni jumbe. Kwa hiyo waweza kuzifuatilia, waweza kujifunza na kwa namna nzuri. Yapo mambo kadhaa kulingana na somo la leo. Sasa twende mahali Bwana alipotuambia kufika. Ni wapi hapo? Jambo la kwanza kwa ajili ya safari yako, kama ambavyo tumesoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 22, Ibrahimu alipopokea agizo akatii, hakwenda popote, lakini tunasoma aliomba, aliingia katika magoti. Ili uweze kufika mahali Bwana alipokuambia kwenda, omba usaidizi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ibrahimu aliomba usiku mzima akiwa katika wasiwasi na masikitiko, aliinama chini na kuomba, tofauti na alivyowahi kuomba mwanzo katika maisha yake. Aliomba kwa dhati. Lakini pamoja na maombi hayo, sauti iliendelea kusikika ya kwamba nenda mahali Bwana alipokuagiza. Kuna maelezo ya Ellen G. White anasema ya kwamba maombi sio mbadala wa wajibu. Bwana asifiwe. Ndio ujumbe wa jambo hili la kwanza, ya kwamba unapomwomba Mungu, Mungu nibariki nipate mali, Mungu nibariki niwe mwaminifu, Mungu nibariki niitunze Sabato. Katika kukubariki kwako Mungu yani sio Mungu ndio atende, wewe unatenda, Mungu anabariki. Bwana asifiwe. Na ndio maana unamwona Ibrahimu kwa nini anaomba usiku mzima na sauti inaendelea kuita tu, nenda nilipokuagiza ukamtoe. Mungu hakuahirisha agizo. Kwa pamoja na maombi ambayo tunayaomba katika ibada zetu, pamoja na maombi tunayoomba kwenye maisha yetu, hayatuondolei wajibu wetu kama wanadamu. Bwana asifiwe. Jambo jingine, unapoitikia wito waweza kuambatana na watu katika safari yako, lakini zingatia wito wako. Ibrahimu tumesoma katika kisa kile, aliambatana vijana wawili na punda pamoja na Isaka, lakini aliyekuwa anatambua madhumuni ya ile safari ni Ibrahimu peke yake. Bwana asifiwe. Na aliyekuwa anatafutwa, imani ya nani kati ya hao wanne ilikuwa anatafuta kuthibitishwa? Ya Ibrahimu peke. Kwa hiyo katika safari leo hapo waimbaji mmeketi, washiriki mmeketi, katika safari ya imani yawezekana wewe peke yako unatafutwa. Waweza kuambatana ndiyo kimwili na watu, lakini kiroho ambatana na Mungu wako peke yako. Jambo jingine, shinda vikwazo mara moja na anza safari. Huwezi elewa hili. Ibrahimu alikuwa na vikwazo na alikuwa na sababu za kujitetea nyingi za kutosha. Kwanza ni mzee, halafu huyu mtoto ni mmoja tu. Pili, Mungu amesema usiue. Kwa nini aniambie nikaue? Maelezo ya ufafanuzi wa Roho ya Nabii anasema katika lile agizo Bwana asingalijipinga mwenyewe. Lengo lake halikuwa kuua, lengo lake ilikuwa ni Ibrahimu afike alipoambiwa na Mungu kufika. Bwana asifiwe. Ibrahimu alishinda vikwazo na akaanza safari yake mara moja, akakuelekea mahali alipoambiwa na Mungu. Jambo jingine, shetani anaweza kukuletea hoja za uongo zilizo karibu na ukweli ili aweze kupotosha agizo la Mungu. Hata Ibrahimu hakuachwa salama.
Katika kuwaza kwake alikuwa anatiliwa mashaka. Ukisoma safari ile ilikuwa ya siku ngapi? Ya siku tatu. Na hili nitalizungumza. Kwa nini asafiri siku tatu wakati iliwezekana kutoa sadaka mahala popote tu? Iliwezekana katika mlima wowote. Iliwezekana asafiri kwa muda mfupi sana. Kwa nini siku tatu? Katika ule muda shetani aliruhusiwa kumjaribu, kumtilia mashaka ya kwamba huyu Mungu wako unayemwamini ni kweli. Kwa hiyo shetani atakuletea hoja zenye kuhafifisha imani yako kwa Mungu, lakini udumu kusimamia agizo na maagano na Mungu wako kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Bwana asifiwe. Shetani alikuwepo pale kwa ajili ya kupotosha maana ya sheria ya Mungu ya usiue, lakini Mungu asingehitaji kila alichokizuia. Katika mazungumzo, katika mzunguko wetu wa maisha, Mungu yule yule aliyeagiza uwe mwaminifu kwa jambo fulani ndiye anaweza kuruhusu upimo kwalo. Kwa mfano, Mungu ameagiza utunze Sabato. Wapo watumishi, wapo wanafunzi, wapo watu wanafanya kazi kwenye mashirika mbalimbali. Huyo huyo Mungu anakupatia fursa siku ya Sabato. Utafanyaje? Na Mungu amesema nenda mahali alipokuagiza. Mojawapo ya mahali alipokuagiza ni kuitunza nini? Utafanyaje? Ati Mungu aliyekupatia fedha, Mungu aliyekupatia mali, ndiye anakuomba hizo mali umpatie. Tena anakualika kwa moyo mkunjufu ya kwamba mtolee. Tunajaribiwa kwa vitu vingi, lakini katika mazingira hayo ndipo imani, ndipo upendo wetu kwa Mungu unapimwa. Jambo jingine, safari inaweza kuwa ndefu sana, kama ambavyo nitangulia kusema. Safari hii ilikuwa ya siku tatu. Kwa nini ndefu namna hii? Kwa nini ndefu namna hii? Jambo la kujifunza katika urefu wa safari ni ustahimilivu. Bwana asifiwe. Safari ilikuwa ndefu ya siku tatu kwa ajili ya kumfanya Ibrahimu astahimili. Hawakupanda gari, walitembea. Na katikati ya safari, na kukumbusha ya kwamba walianza safari ya alfajiri, mchana kutwa kukaisha, wakalala, na kesho yake ndipo wakafika kule Moria. Lakini katikati ya safari, wakati hawa wengine watatu, Isaka na wale watumishi wawili wamelala, Ibrahimu aliendelea kuomba. Bwana asifiwe. Hilo ndio linatia faraja. Kwa hiyo unapokuwa kwenye safari ya imani, hata kama wengine wanalala, hata kama wengine hawatambui ya kwamba unaelekea wapi, wewe endelea kuomba. Bwana asifiwe. Nenda mwenyewe ukutane na Mungu wako. Bwana asifiwe. Ibrahimu aliwaambia wale watumishi wake katika fungu, akawaeleza ya kwamba bakini hapa, mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu. Na akaainisha ya kwamba anaenda kufanya nini katika ule mlima. Walipotembea, walipokaribia kwamba mlima ni ule sasa, na walipouona ule mlima, jambo la kushangaza nisisahau kukuambia, Ibrahimu amesafiri safari nzima tangu ule usiku. Siku tatu zimeisha, sasa wanakaribia Moria pale. Aliona ishara ya agano. Moja ya ishara ya agano ni wingu jeupe. Bwana asifiwe. Aliona wingu jeupe linazunguka ule mlima, linazunguka. Akaanza kukumbuka ahadi za Mungu, akaanza kutiwa moyo, akaanza kutiwa matumaini, akaanza kupata ahueni ya kwamba kumbe ile sauti ni sauti ya Mungu hakika. Vipo vipengele kama vinne vya ibada. Ibrahimu alienda kuabudu, alipimwa kwa namna yake. Leo sisi tunapimwa katika vipengele vyetu vya ibada, katika neno, katika maombi, katika sadaka, katika kusifu. Mambo hayo yanayounganisha dhana nzima ya ibada ni sehemu ambayo Mungu anatamani atuone tunafika hadi vilele vya ambapo ametuagiza tufike. Bwana asifiwe. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Mungu ametuambia tuombe pasipo kukoma. Na katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 6, Mungu amesema omba mwenyewe, Mungu anayekuona sirini atakujazi. Bwana asifiwe. Katika utoaji, Mathayo 6:3 imeeleza vizuri, unapotoa toa peke yako, usitoe kama matangazo. Unakuwa hamtukuzi Mungu. Bwana asifiwe.
Katika amri shika zote. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10. Katika kuimba, imba kwa akili. Haleluya waimbaji. Ndiyo kwenda mahali ambapo Mungu amekuagiza uende. Lakini amini kile ambacho Mungu atakutendea utakapofika mahali alipokuagiza. Amini. Ibrahimu alipoulizwa na Isaka, iko wapi sadaka kwa ajili ya Mungu? Kuni zipo, moto upo, kisu kipo, lakini mwanakondoo yuko wapi? Ibrahimu alitoa jibu la imani, Bwana atajipatia. Bwana asifiwe. Wajibu wako ni kutii kila ambacho Bwana amekuagiza. Kama amekuagiza Bwana ubatizwe, batizwa. Haleluya. Kama Bwana amekuagiza utoe, toa kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Kama Bwana amekuagiza uombe, omba kwa uaminifu. Kama Bwana amekuagiza uhubiri, hubiri sana kwa namna ambazo Mungu ameelekeza kutenda kwazo. Kama wewe ni kiongozi, tenda kwa kadiri Bwana alivyokuelekeza na kwa nyanja zote. Tekeleza wajibu wako kwa kadiri Mungu alivyokuagiza utende. Sasa mtu anaweza kujiuliza, kwa nini ni lazima nifike mahali Bwana aliponiagiza? Kwa nini? Maana ni nini? Kuna watu bado hawajanielewa. Yaani Mungu ameelekeza labda mfano amri 10 za Mungu. Ameelekeza utendaji fulani. Lakini kwa nini ufikie uaminifu kwa kiwango ambacho yeye atasema? Kuna maneno tutayasoma kwenye kuhitimisha somo letu. Atasema hakika sasa ninatambua ya kuwa yu amcha Mungu. Bwana asifiwe. Yaani kwa nini twende hadi pale? Jambo la kwanza, kwa nini tunatakiwa tufike mpaka mahali alipotuagiza Bwana? Ni eneo utakapokutana na Mungu. Mungu alinyamaza tangu mwanzo wa safari. Mungu alisema wakati Ibrahimu alipofika alipoagizwa. Bwana asifiwe. Kwa ni eneo ambapo utakutana na Mungu. Imani yako itathibitishwa pale. Baraka za Bwana hutolewa eneo ambalo Bwana amekuagiza ufike. Na hivyo unapaswa kufika eneo ambalo Bwana amekuagiza ufike. Na mahali Bwana alipokuagiza ufike ni katika vilele vya utii wa maagizo yote ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo Mungu amesema tenda hiki, lakini kuna mambo Mungu amesema usitende hiki. Kwa yale aliyosema tenda vile, tekeleza kwa namna ya upekee na kwa uaminifu kama Bwana alivyoagiza. Kwa yale ambayo Bwana amekataza, usiyatende, usifanye, usitekeleze hiki. Acha kutenda hivyo kama Bwana alivyokuagiza, na hapo utafikia mahali alipokuambia Bwana. Usitende kwa mkono mregevu, usio mwaminifu nusunusu. Bwana hata nena nawe. Mungu anazungumza mahali ambapo umefikia kiwango cha utii wa maagizo yake. Kwa timiza majukumu yake yako katika kazi yake. Na ukifika eneo Bwana alipokuagiza, usifanye jambo lingine zaidi, tekeleza wajibu wako. Sasa tusome mafungu kadhaa kisha tutahitimisha. Turudi kwenye Mwanzo yetu sura 22. Turudi kwenye Mwanzo sura 22, tuanzie fungu la 10. Tuanzie fungu la 10 hapo ndio tutahitimishia mafungu mawili matatu hivi. Kwa kifika eneo lile Bwana amekuelekeza, tekeleza wajibu wako. Fungu la 10 Mwanzo 22 anasema Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanae. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa, noti hivyo vipengele, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha nani? Iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Soma kwa makini maneno haya. Niwadokeze kidogo. Huyu malaika wa Bwana ndiyo yule Mikaeli mkuu, Michael the Archangel.
Aliyewatokea wazee wetu wa imani wa Agano la Kale. Naye ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Alikuja akaukamata ule mkono, akasema, kwa hiki ulichonitendea, kwa imani hii ulioionyesha Ibrahimu, ninajua unamcha nani? Kwa nini asingalisema tangu kule? Kwani kitendo cha Ibrahimu kuanza safari kutembea sio imani ile? Ni imani. Kitendo cha kubeba kuni, kubeba kisu hadi kufikia hatima. Unajua hata Isaka alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa anaelewa, alikuwa tangu zamani amepewa mazoea ya kutoa sadaka. Na hata wakati ule anaambiwa na baba yake, nyosha mikono nikufunge. Piga picha, kijana mwenye miaka 20 anaambiwa na mzee mwenye miaka 100. Angeweza hata hakuna haja hata ya kukimbia, yani ni kurusha mkono tu hivi, hawezi kukushika. Ilikuwa ni unyenyekevu wa pekee kwa kijana huyu, alikuwa amefundishwa vizuri. Akalala pale. Aliponyosha, unajua Biblia ni ya maajabu sana. Yaani Mungu hatua zote hizo yupo kimya hadi amenyosha nini? Hey, ndipo mkono unashikwa. Anasema unamcha Mungu iwapo hukunizuilia. Unajua hii sentensi huwezi kuielewa vizuri kama usipotafakari. Huyu malaika wa Bwana hasemi kwamba hukumzuilia Mungu, ila hukuni yeye. Bwana asifiwe. Sio wa kawaida. Ni yeye aliyeumba, ndiye aliyekuwa anamfundisha Ibrahimu somo. Hukunizuilia. Na maana ya kuzuilia ni nini? Maana ya kumzuilia Mungu ni kuweka vikwazo, kuweka sababu, kutia visababishi na changamoto mbalimbali, tena changamoto zenye uhai. Unajua kuna changamoto mfu, changamoto zenye uhai, yani alikuwa nazo Ibrahimu za kumfanya asitoe sadaka. Lakini hizo hazikumfanya Ibrahimu asiende mahali alipoagizwa na Mungu. Leo wengi tunapewa maagizo na Mungu, lakini tunatoa changamoto zenye uhai. Aya kwamba mimi nitafanya nini? Ndio nimeajiriwa, nitaitunzaje Sabato? Mimi nitafanya nini? Mshahara wangu mdogo, nitatoaje zaka na sadaka? Mimi nitafanya nini? Niwe mwaminifu. Mimi nitafanya nini? Nibatizweje? Unatoa sababu, tena sababu nzuri kabisa. Watu wakizipima wanaweza wakakupa asilimia za kutosha, lakini Ibrahimu hakumzuilia. Bwana asifiwe. Wewe usimzuilie Mungu. Anapokupa agizo nenda, anapokuagiza ufike katika vilele vya uaminifu. Baraka zikatamkwa pale ya kwamba hukunizuilia mwanao wa pekee. Ndipo katika fungu la 17 huyu malaika wa Bwana anasema, katika kubariki nitafanya nini? Nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Fungu la 18, kwa nini Ibrahimu alipewa ahadi zote hizi? Na katika uzao wako mataifa yote watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Yote hayo Ibrahimu alitendewa kwa sababu alitii sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa katika safari yetu ya imani, tunapokuwa tunatembea kwa imani, tunapaswa kumtii Mungu. Tunapokuwa tunaishi maisha yetu ya Kikristo, tunapaswa kwenda mpaka mahali alipotuagiza Mungu kufika. Unapotenda mambo ya Mungu kwa mkono mlegevu, unapotenda mambo ya Mungu pasipokuwa na jitihada za kufika vilele vya uaminifu, hakika sauti ya Mungu utaisikia kwa wengine. Mungu anatamani kunena nawe katika vilele vya uaminifu. Mungu anatamani kunena nawe katika vilele vya uaminifu. Mungu anatamani kukutana nawe katika vilele vya uaminifu. Nenda mpaka mahali alipokuagiza. Ule wimbo nambari 123, vitabu vidogo, unasema Yesu kwa imani. Yesu kwa imani nitakutumaini. Peke yako unisikie na kunitakasa. Ni wako kabisa tangu leo, na unipe nguvu za kunisaidia. Hilo ni ombi. Na ningetamani wale ambao wanaungana na huyu mwimbaji na mioyo yao inatamani kwenda mahali Bwana alipowaelekeza kufika, Wataungana kusimama pamoja nami wakati tunaimba wimbo huu. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Bwana asifiwe. Yawezekana wapo watu ambao wanatamani kukutana na Mungu wao kwa namna ya pekee sana. Kama ni nia yako, huna haja ya kututambulisha unatamani kukutana na Mungu kwa namna gani. Unaweza ukapiga hatua mbele, ukapewa ombi la imani na viongozi wetu wa kanisa na ukatiwa nguvu katika safari yako ya imani. Kama unahitaji maalum, unatamani Mungu akuimarishe katika nyanja fulani za mambo ya kiroho, uweze kufikia vilele vya uaminifu. Wakati tunahitimisha fungu hili la tatu la wimbo huu nambari 123, utapiga hatua. Wapo watu pia ambao wanaweza kuguswa wakafikiria kujiunga na kanisa kwa njia ya ubatizo. Ni fursa ya pekee kwenda mahali Bwana alipokuagiza. Mungu ameagiza ya kwamba watakaookolewa ni sharti wazaliwe kwa maji na kwa Roho. Ni baadhi ya maeneo ambayo Bwana anatamani tuyafikie. Kwa hiyo tunapohitimisha, usiogope, usione woga kutembea kwenda mahali Bwana alipokuagiza. Tuendelee kuimba fungu la tatu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipona. Bwana akubariki mzee, pokea watu hawa. Usione woga, zungumza na Mungu wako, naye aonaye sirini atakusaidia ufike mahali ambapo ameagiza ufike. Turudie beti la tatu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Bwana na atutie nguvu. Bwana atubariki tufike mahali alipotuagiza tufike. Nitamwalika kiongozi wetu mzee Eliasi aweze kutupatia ombi na kutuweka wakifu mkononi mwa Mungu.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ambaye unaishi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Sante Baba wa mbinguni, mchana huu umesema nasi kupitia neno lako, umesema nasi kupitia mtumishi wako. Tunaomba Baba wa mbinguni, kila mtu aliyesikia sauti hii, sauti yako isipite bure. Tazama Baba, tumetoka, tumekuja mbele.
Tumeitikia wito wako Baba, tembea nasi katika maisha yetu. Tumekuja kama tulivyo Baba wa mbinguni. Wengi wetu, soma mioyo yetu, soma daftari letu katika maisha yetu. Tumekuja na mizigo yetu, tumekuja na mahitaji yetu Baba wa mbinguni. Tumesikia sauti yako. Tunaomba utupokee, tusamee pale ambapo tumepungua. Tembea nasi, kakidhi mahitaji yetu sawa na mapenzi yako. Bariki mtumishi wako kwa neno hili. Bariki sisi sote ambao tumetoka hapa mbele. Bariki kanisa zima Baba wa mbinguni. Na hivi ndivyo tunavyoomba, hakika tunaamini utatenda, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana awabariki sana.